Tatizo hili ulilipata mwaka gani?
2005.
Na tano, sita, saba, muda mrefu. Dawa zile za hospitali umeanza kuzila lini?
Nilianza kuzitumia 2002.
2002. Okay. Tokea uanze hizi dawa za Msigwa hadi leo ni siku ngapi?
Toka nianze kuzitumia kwa mwezi huu.
Wewe si uliletwa na kaka yako hapa? Tokea upewe dawa na T.R.Msigwa mpaka leo ni siku ngapi?
Au umesahau siku uliokuja?
Jumanne, wiki moja.
Wiki moja. Wiki moja ni siku 7.
Siku 9, wiki moja na yaani siku 7. Tumekuja Jumatatu nafikiri.
Jana hatukuja.
Na tulikuja hapa Jumatatu.
Kwa hiyo siku moja, sio siku moja. Ndio leo siku ya 9.
Hiyo ni siku ya 9.
Ndio siku ya 9.
Kwenye mwili wako kuna tofauti gani ambayo umeiona siku 9 na miaka mingi uliokula hizo dawa zingine? Yaani hata ukikaa hivi
Kwa sababu mwili wangu umeshakuwa sugu, huwa najisikia tu kama kawaida.
na mwili wako sugu.
Sababu nimeitumia kwa muda mrefu. Ingawa huwa napata homa kwa mwezi, lazima nipate homa.
Kwa mwezi. Mimi nazungumzia dawa niliyokupa mimi ambayo umekula siku 9.
Ambayo leo ni siku ya 9.
Leo ni siku ya 9.
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Isipokuwa nakuwa najisikia choo sana.
Au unaenda sana choo? Okay.
Choo ndogo, choo kubwa. Choo kubwa ni kila siku.
Huko nyuma ulikuwa unapata choo kama unavyopata sasa?
Nilikuwa napata mara moja kwa siku. Au inaweza ikaisha siku nzima.
Bila kupata choo. Hello. Nzuri. Ungenipa muda kidogo kama dakika 15 hivi ningeshukuru. Wewe ni mwenyeji wa wapi hasa?
Mi mji wa Geita.
Geita. Hospitali gani ilikutambua kwa wewe una tatizo hili?
Kahama mjini.
Kahama mjini. Geita na Kahama kuna umbali gani?
Parefu.
Parefu.
Yaani kutoka hapo walipo nauli mpaka unafika pale ni shilingi 8,000.
Unatumia masaa
8,000.
Sijui itakuwa kilomita ngapi.
Hello. Nzuri, hali yako na kwa mwanangu.
yani kama masaa 5.
Na unakaa kwenye gari kama masaa 5 au 6.
Masaa 5.
Au 6. Parefu.
Parefu. Lakini lami pale hamna, ni lami.
Lami.
Tunakoanzia ni sehemu ya vumbi.
Hamna.
Na kutoka pale kijijini.
Kuelekea Kahama, si ndio? Alafu Kahama pale ndio unapanda lami, Kahama lami.
Kama ndo lami tu.
Kumechangamka tokea zamani. Kahama kumechangamka sana.
Kumechangamka sana.
Sasa hivi ndio pamezidi.
Kumechangamka zidi, pamezidi.
Yaani tulishuka pale saa Saa 7:30 usiku tafikiri ndo asubuhi.
Pamezidi sasa hivi.
Watu kila mtu na pilika pilika.
Alafu ilikuwa weekend, yani ni mziki ndo nikasema kama Dar es Salaam, hata Dar es Salaam
Kama pamechangamka sana.
kumechangamka sana. Watu wanaendelea na mishemishe kama mchana.
Mm.
Hivi siku ile ulisema kwamba kila siku baada ya saa 12 awe anakunywa maji?
Mm.
Nikajua labda nimekosea. Nikawa nampa tu saa 12 namwambia anywe maji.
Mm. Lakini wewe unamuuguza pamoja na mumeo, jicho lenu kwake likoje? Yaani tokea mmempokea kama mgeni wenu, mgonjwa wenu, mmeanza kumhudumia dawa hadi leo, sura yako inaona nini kwa mgonjwa wako?
Naona kama nuru fulani inaonekana tofauti na siku tuliokuja nayo, labda mimi namwangalia vibaya.
Sasa wewe kama ndo unashinda naye unamwangalia vibaya, nani atamwangalia vizuri?
Labda unisaidie kutazama.
Mm-hmm.
Naona kama kuna mabadiliko fulani kwenye sura na hata mwili kwa ujumla.
Mm. Mm. Okay. Sababu ipi ilikufanya uende kupima hospitali?
Kwanza nilikuwa nimeolewa.
Mm.
Baada ya kuolewa, mume wangu akaumwa.
Mm.
Alivyoumwa akanificha, hakuniambia.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikamuuliza, au umekuwa na tatizo la nani la virusi?
Mm.
Jibu nililopewa, nikiwa na virusi sina wewe una virusi.
Mm.
Basi tumekaa hivyo, akaendelea kuumwa.
Kwa nini ukumwambia ugonjwa mwingine? Kwa nini ulienda moja kwa moja una virusi?
Kwa sababu alinistua. Ilifikia hatua akaanza kuongezwa maji.
Kwa mtu yote anaongezwa maji ana virusi.
Akiongezwa maji yanaisha. Akiongezwa maji yanaisha. Naona ndugu zake wakamchukua wakampeleka hospitali. Kule wamepewa majibu
Mm. Mm.
na ni hii kadi zake wakaja wakazificha ndugu zake.
Mm.
Na yeye sijui alimkataza kusema, basi ikawa kimya. Mpaka dalili zikajitokeza hivyo kuumwaumwa hivyo.
Ndio maana.
Ndio ukastuka.
Mm.
Kipindi baba yangu alikuwepo, sasa akaanza kumhudumia sasa.
Mm.
Anamhudumia dawa, anapata unafuu, tena inarudi pale pale.
Mm. Alikuwa anamhudumia dawa gani?
Akimtibisha tena inarudi pale pale.
Alikuwa anamtibisha kwa dawa gani?
Mwisho dawa zenyewe yeye alidai kwamba ana minyoo, basi akawa anamnunulia dawa za minyoo.
Mm. Mungu wangu. Hicho kijiji unapoishi hakina hospitali?
Hospitali zipo, tena hospitali za serikali.
Mm. Kwa hiyo alikuwa anampima au tu ni kwa sababu yeye alikuwa anasema ana minyoo?
Ina maana walimpima akaonekana, lakini wakaficha,
Kwa hiyo hizo dawa zake walikuwa hawampi kunywa, si ndio? Maana wewe ndio mke wake.
hawakumpa.
Na basi ndio maana walimsababishia
Mimi sijaona hata dalili yoyote ya kumpa dawa wale.
wao ndio walitaka afe mapema.
Akaendelea hivyo hivyo, hatimaye hali ikawa mbaya, mwisho wake akafariki.
Mm-hmm. Uliishi naye miaka mingapi?
Sasa baada ya kufariki
Uliishi naye miaka mingapi?
miaka 7.
Miaka 7. Kabla hamjaoana mlipima?
Hatukupima kwa kweli.
Kwa nini? Au mliaminiana sana?
Tuliaminiana tu. Sasa ukimwangalia mwenzako ana afya nzuri.
Mm, okay.
Na mimi kipindi hicho nilikuwa na afya nzuri.
Mm.
Tukajua wote labda tuna afya nzuri.
Mm.
Sasa tukakutana wote tuko wajinga.
Mm. Mm.
Akili ya kusema kwenda kupima tukawa hatuna.
Mm. Okay.
Ndio matokeo yakawa vile. Baadaye mimi ndio baada ya kufariki yeye
Mm.
Sikuchukua muda na mimi nikaanza kuumwa sasa.
Kwa sababu ya hofu au kwa sababu gani ulianza kuumwa?
Hapo ndio sielewi. Ingawa na hofu ilikuwepo, lakini sasa kama ugonjwa umeingia mwilini, umeingia.
Mm. Hakuna jinsi.
Nikawa napata homa za hapa na pale, natumia dawa zangu za malaria, napata unafuu.
Mm.
Nikikaa kaa tena nachemka hivyo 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 hivyo.
Mm.
Mwisho wake sasa ikaja kutokea nikawa ninaharisha sana.
Mm.
Natumia tu mabendezo napata nani hii unafuu.
Mm.
Mimi nikachukulia labda ni hali tu ya kawaida, labda hali ya hewa tu.
Mm.
Sasa matokeo yake ikaja kujitokeza sasa majipu.
Mm.
Majipu yamenisumbua.
Mm.
Mwisho wake akatokea baba mmoja akashauri sasa, mpelekeni hospitali Kahama.
Mm.
Ndio akapata ule mwamko sasa wa kunipeleka pale nani Kahama.
Mm. Kama.
Waliponipima ndio nikabainika vile. Kwa kuwa nilikuwa nanyonyesha na mtoto alikuwa na miezi 9.
Mm. Mm.
Pale pale nilipokwenda naye hospitali, yani wakaniambia umrudishe nyumbani, yani unapofika kesho mtoto usinani usimnyonyeshe tena.
Mm. Mm.
Na kweli nikawa nimemtoa kwenye ziwa.
Yupi huyo?
Rosalie.
Lakini yeye akakutana tatizo.
Yule nimempima mara 3.
Rosalia. Hana.
Wanasema hana tatizo.
Mungu ashukuriwe sana.
Kwanza wakampima wao wenyewe pale pale madaktari, wakasema huyu mtoto haonekani kitu chochote.
Mm.
Kwa hiyo cha kufanya hapa ili kumwepusha, mwachishe ziwa.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimemtoa kwenye ziwa.
Mm. Na mzee huyu ambaye uliishi naye mlibahatika kupata watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Mm. Okay. Kule unaruhusiwa mtu yeye alikuwa na wewe tu au alikuwa na mke mwingine? Kutokana na desturi za kijijini kwenu au kabila lako au dini yako ni au ulikuwa peke yako?
Nilikuwa mimi tu peke yangu.
Yaani wewe
Ila sasa sijui sasa katika kutembea tembea kwake siwezi kujua.
ni kweli, ni kweli huwezi kujua. Mm. Ikatokea umepona, ni kitu gani utajifunza ambao ukikaa hivi unasema hapa nilikosea?
Yaani Mungu amekujalia umepona, umekuwa tena mzima kama mwanzo.
Umepona, umekuwa mzima kama mwanzo. Ni kitu gani ambacho utasema hapa nilikosea na hapa sintorudia?
Mwanzo nilikosea.
Kitokea kama hivyo mara ya pili, yaani hata kama nikisema hivi, maana mimi niko nyumbani tu, kama nikibahatika labda hivi kupata hata bwana hivi wa kunioa, itabidi kwanza nichukue hatua ya vipimo, apime na mimi nipime tuone ni nani mwenye janga.
Mm. Mm-hmm. Okay. Kwa hiyo kosa lilofanyika ni kuoana bila kupima. Kwa hiyo Mungu akijalia ukipona, kabla ya kuoana lazima tupime tena, si ndio?
Ndio.
Ni hicho hicho au utakuwa na kingine cha kujifunza kutokana na mila za kwenu kule nyumbani kijijini?
Pamoja na mila za kwetu kule nani kijijini, tayari kwa sasa hivi wameshaelimika na walishaelimishwa.
Mm. Mm.
Kabla ya kuolewa au kabla ya kuoa, lazima waende kwanza hospitali wakapime ili wapate majibu hakika, ili waweze kuishi vizuri kwa amani.
Mm. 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 Marahaba yako. Ukinipa dakika 7 nitashukuru. Mm-hmm. Sasa mimi nilikuwa na ombi moja kwako. Kaka yako inabidi aje baada ya siku 7, yaani wewe na kaka yako uje Baada ya siku 7. Sawa bwana.
Ndio.
Ndani ya siku 7 aje tuhakiki.
Kwa hiyo baada ya yaani Jumatano inayofuata.
Yes, Jumatano inayofuata tukutane na yeye, aje tucheki tukiwa wote, yani tucheki tukiwa wote watatu, yeye na mgonjwa na mimi. Kama na wote wasindikiza itakuwa vizuri.
Maana saa zingine anaweza akaanzia kazini akasema tukutane. Kwa hiyo hata siku ya tukutoka wote nyumbani tulikutana, tuliwasiliana tukakutana tu.
Tukutane huko huko. Mlikutania njiani. Okay.
Kwa sababu na yeye bado mgeni hajui mitaa. Hata mimi kusubiri hapo tu naweza nikasubiri nikaendelea, sio mbali.
Kuhusu kusubiri kuhusu nini?
Yaani kama sinatakiwa watu watatu.
Kuna yani kuna
Sio mbaya, umeambiwa hata wewe kama kusindikiza unaweza.
Sawa, hamna shida.
unaweza
Kwa hiyo na wewe uko tayari kupokea majibu yoyote yatakayotokea.
Hamna shida. Sisi ni familia moja. Ndio maana hata mwenzangu kaniamini nenda.
Nenda nipeleke mgonjwa, ni kweli jambo zuri.
Kuna mgonjwa pale nyumbani, mtoto wa kakaangu. Lakini naona kakaangu ana sita sita. Yaani anakuwa kama imani yake.
Unajua jambo hili wengi kuliamini ni gumu, kwa sababu sisi tulishazoea mpaka wazungu ndo waseme,
Yaani Waswahili sisi hatupumui vitu Hatuaminiani ni kweli.
Mswahili kwa Swahili, wenyewe kwa wenyewe hatuaminiani. Alafu maisha jinsi yalivyo, mtu ataona da, mimi natapeliwa tu hapa, mimi hivi. Ni mpaka mtu aamue mwenyewe
Ndio.
kutafuta ufumbuzi. Sasa anapopata mafanikio ndio anaona kumbe kuna dalili njema. Lakini ni muhimu mtu kuwa na atasita, atajiuliza maswali mengi.
Ndio.
Siku yakimchachia ataona hata hebu twende tukatafute ufumbuzi. Tukatafute ufumbuzi. Kwa hiyo wala usiwe na haraka naye. Siku tu ataona da, maji yamezidi unga hapa.
Kwa sababu anayeteseka ni mtoto, ni binti mkubwa tu, ana miaka 28 sasa hivi. Hajawahi kuolewa, hana mtoto, hana mchumba. Sasa inafikia wakati mpaka anavua nguo. Kwa hiyo yaani msalaba huo ndo nimejitwisha mimi, kwa sababu mimi ndo mama yake alifariki, alimwacha na miaka 3. Kwa hiyo na mimi wakati huo niko na miaka kama 20 na ngapi. Nimekuwa naye hivyo. Upande wa mama yake hawatikisiki wala hawana habari. Akiumwa, yaani kwa mfano kaenda kwao kusalimia, ndo imemwanzia hiyo ugonjwa wake. Wanachukua tu bodaboda. Huyu sema mfano hapa juu ampeleke. Kwa hiyo ukifika pale muache hapo, geuza.
Yo. Umeendelea basi.
Aise.
Sasa mimi niseme maneno mawili tu. Ndio maana kusema tumuite bwana mkubwa aje tupime naye tena tuhakiki. Tumepata kama 95% hivi ya mafanikio.
Ndio.
Rudisha mlango.
Nirudishe.
Tumepata kama 95% ya mafanikio.